Okay, Waro tulikuwa hapo umepata call up ya national team.
National team. Mi niliingia camp, ilikuwa experience fiti. Nimemeet sasa wachezaji wengine, wachezaji wako national, wako KPL. So
Mlikuwa camp na kina nani?
hiyo time tulikuwa camp na kulikuwa na Rokare mwenye sahii ako FC.
Local striker. Yote alikuwa anacheza timu gani?
Hiyo time alikuwa guess hiyo time alikuwa Kariobangi Sharks ama alikuwa, yeah, Kariobangi Sharks.
Okay.
Kuna Rokare, kuna Bwire, huyu Dabora alikuwa Tusker. Kuna kulikuwa na tulikuwa na Emoni, huyo sahii ako Tanui, mwenye ako Bandari.
Okay. Experience yako ilikuwa aje hapo?
Ilikuwa fiti.
First time yako sasa kwa national team.
First time yangu. First time yangu. Hiyo time ndio sasa nilifeel ndio life ya mchezaji kwa camp. Food unadishi, nini unatumia, like kulikuwa na a lot of energy drinks, unaget.
Sure.
And ilikuwa experience poa in terms of training. After training unaenda recovery, ingia ice bath, ingia sauna, vitu kaa hizo.
Okay.
So ilikuwa fine, ilikuwa fine na after hapo nilikuwa na feel yani kuna hadi improvement, kuna vitu naona.
Ilikuwa poa. Ilikuwa exposure poa.
Ilikuwa exposure poa sana.
Okay. So haikupa opportunity za team zingine za KPL?
Haikunipea opportunity cause
Juu bado ulikuwa na aim yako ya kucheza KCB na Gor. Eh?
Haikunipatia, but I feel hiyo experience niliweza sasa kuipeleka kurudi nayo kwa ligi.
Kwa ligi, okay.
Cause siku manage kwenda kuwa kwa timu ya mwisho yenye ili travel Ethiopia.
Okay.
But mi hu appreciate sana hiyo experience.
Experience ni experience poa.
Ni experience fiti sana.
Okay. So ndio hiyo ukarudi kwa ligi.
Nimerudi kwa ligi, mind yangu sasa iko different.
Iko different.
Iko different playing style.
Playing style.
Kuna vitu nimesoma, kuna vitu nimeelewa. So hiyo time sasa na feel ni I'm a different player.
Sure. Okay. So Mwatate United ulicheza for how many season?
Cheza for only two seasons.
Two season. From there ukaenda timu gani?
From there sasa after kutoka hapo bado hiyo season tulichezanga na Black Stars, Kibera Black Stars, walikujanga home tukicheza nao.
Kibera Black Stars. Okay.
And nili get attraction ya nilipatwa na coach alifurahia na nini yangu wa kwa Kibera. Akaniambia after hapo ndo alinipigia simu akaniambia wanataka niende huko. But haikuwa possible, sikuenda hiyo half season. Sikuenda hiyo half season, walikuwa wanataka niende hiyo half season.
Walikuwa wanatoa pake poa.
Walikuwa wanatoa do poa wakiwa venye tulikuwa tunaongea nao. But sasa hiyo time nini timu wakasema siwezi enda cause hawana nini poa. Wakaniambia ni hold kama nitapiga transfer niende hiyo season ingine.
Season ikiisha.
Nikasema juu hii ni team yangu imenitoa mbali, acha tu nitulie na but next season nilikuwa nimesema sitakatia hapo. So venye season tu iliisha hivi, niliendanga Black Stars sasa wakanipigianga simu. Nikaendanga huko.
Okay.
Yeah.
Okay, so life ilikuwaje huko?
Black Stars life ilikuwa fiti. Ilikuwa fiti. Sasa nimerudi mtaa.
Sasa ganji iko sahi. Alafu tena uko Nairobi, umerudi mtaani.
Nimerudi mtaani. Sasa nimerudi mtaani. Do iko poa, do inatoka but sikuwa mingi hivyo but ilikuwa do fiti tu, inatoka, inatoka.
At least inatoka kushinda Mwatate.
So nakuja Black Stars, kuja napata coach alikuwa coach wangu nikiwa Tusker Youth, coach Lena.
Okay. Okay.
Kuja nimepata playing nini time.
Playing time, eh?
So ni kujisukuma, ni kujisukuma, kujisukuma. Hiyo season ikaisha. After hiyo season kuisha ndio tukaenda season ingine tena bado Black Stars.
Okay.
Coach mwenye alikam, hiyo time nayo sikupata playing time mob.
Huyo kocha mwenye alikuita na mwenye ulim.
Sasa after coach mwenyewe sasa kukam sikupata playing time mingi.
Okay.
Sikupata playing time mob.
But kuna time ilicome akanipea game. Nakumbuka ilikuwa game I guess hakuwa amegain ile trust yangu.
Hakuwa anakutrust. Mm.
So akanipatia game, ilikuwa game ya Murang'a Seal. Tulikuwa tunacheza hapo Camp Toyoyo.
Okay.
Akaniingiza dakika za mwisho like 15 minutes hivi. But hiyo 15 minutes tuko down 2-0. But hiyo 15 minutes venye aliingia ilileta a lot of hatari mingi sana.
Sure.
Ili change game. Ili change game sana. Kutoka hapo coach akani trust.
Akakutrust. Kuingia kwa squad sasa first 11.
Yeah, akani trust. So sasa hapo nikaanza kupata magame, nikaanza kupata game, nikaanza kupata game.
Mm.
Until sasa Fortune walicome in wakaniita.
Ukaenda Fortune.
Nikaenda Fortune.
Sasa umerudi home. Unaambia uko unapiga hizo gig za Kirinyaga.
Sasa nimerudi sasa. Sasa nimerudi Kirinyaga. Hiyo time ndio sasa Fortune nao walipanda ligi ya walipanda Premier League.
Wanataka kupanda.
So wameniita sasa wakitaka kwenda.
Oh, okay. Kwenda Premier. Okay.
Ndio sasa nimefinalize hadi signing nini, nimeenda huko.
Yeah.
Ndio sasa kukakuwa na hiyo issue ya ile caretaker management nini hizo ikakuwa tena hawapandi.
Yeah, transmission committee.
Unacheki.
Hiyo time ya KC ya ilikuwa ni AP Bomet, Fortune, alafu kwa kuna Dimba Patriot pia wanapanda NSL.
Hii committee na Fortune.
Okay, so hiyo time ulikuwa umesaini Fortune.
Nilikuwa nimesign Fortune sasa. Sasa niko nacheza Fortune Kenya Premier League sasa.
Okay.
So hapo kukakuwa na kizungumkuti.
So umeona unacheza unapanda Premier sasa.
Na ni first time sasa.
Ilikukata aje?
So
Hiyo sa players wanapanda Premier alafu tena juu federation hiyo time haikuwa.
tena imeenda hivyo.
Na mostly walikataliwa juu walisema hiyo ligi haikuwa halali.
Haikuwa halali.
Yeah.
So nikiwa hapo nilifeel yani zii.
Discourage. Sasa hii Fortune narudi tena Div 1 tena.
Sasa haiwezekani. So tulikaa for half a season. Sichezi ball.
Uchezi ball. Umetulia tu mtaani.
So mi na train tu.
Ulikuwa Fortune bado una train Fortune.
Fortune wanatuita.
Na wanakuwa na kuganji mado?
Walikuwa wanatupea do. But sasa walikuwa wanatuita. Hatukuwa tunatrain the whole week.
Okay.
Tunaweza kaa hivi per week to train twice.
Okay.
Unaona? To train twice. After hapo sasa season half season imefika, mi nikasema mi hii season haiwezi isha hivyo. Hakuna hapa, hakuna dalili ati team itaambiwa eti irudi kwa ligi.
Mm. Mm.
Mi nikaamua wacha niende Sakani.
Mm. Ukarudi mtaani tena.
Nakumbuka actually mtu mwenye aliniambiaga ni beshte yangu anaitwa Aswani.
Yeah.
Huyu boys ameact Pepeta.
Yeah, sure.
Ameact Pepeta anaitwa Aswani. Aswani akaniambia, "Kuja tuende trials, mi nitakupeleka. Mi nitakupeleka." So ndio tukaishia kwenda, tulikuwa tunaenda Mathare, Mathare United, so wako KPL.
Timu gani sasa trial? Aha.
So mi nikaenda.
Mathare wana train huko Pangani.
Walikuwa wanatrain hapo Pangani, hapo Goan.
Yeah.
Asi mi nikaenda. Tukapiga siku ya kwanza nikachukuliwa.
Mm.
Haya, wakakata watu hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili nikarudi. Wakakata watu. Mi nikarudi tena siku ya tatu. Tukabaki watu wawili.
Wanataka mtu mmoja kati ya nyinyi wawili.
Tuko wawili. So tukiwa hao wawili, tukatrain na team, tukatrain na team. Ikafika place sisi wawili wote tukachukuliwa.
Wow.
So hiyo time ikakuwa kuna game yenye ilikuwa inaenda kuchezwa hiyo weekend after nimechukuliwa kwa Bandari.
Mm.
Tunacheza hapo ka Annex. So ikakuwa hii game coach anataka nicheze. Anataka nikuwe kwa kikosi.
Mm.
So wakafinalize nini zangu. Fortune wakanirelease.
Mm.
Nikaingia kwa team. Na nikaingia kwa kikosi yenye ilikuwa inacheza na Bandari.
Mm.
Ndio nilipata hapo Kasarani Annex.
Mlikuwa mnachezea wapi? Okay.
So nilipatanga chance ya kucheza. Niliingia dakika ya 70.
Okay.
Niliingia dakika ya 70. Actually ilikuwa 70, ilikuwa almost 65 juu ni mchezaji mwenye alikuwa anacheza offensive aliumia.
Mm.
Nikaingia. Ilikuwa poa. Nili lose 1-0.
But ilikuwa game fiti.
Hiyo ilikuwa first time yako kucheza KPL?
Ilikuwa first time yangu, ilikuwa debut yangu.
Okay.
Ilikuwa poa. But sasa time hapo ilikuwa noma because hiyo time ndio Mathare walikuwa wanaenda crisis za do, hakuwa na do. Unaona? Alafu na nyumba nafaa nilipe.
Lazima ulipe rent.
Lazima nilipe rent, lazima nifanye hivi.
Ulikuwa na family waro?
Hiyo time sikuwa na family.
Okay.
Sikuwa na family mimi.
Oh.
But by that time nilikuwa na feel yani kuna a lot nafaa nido. Maisha inanikimbiza mbio.
Kweli. Bills, lazima ulipe bills na nini.
Lazima nilipe bills.
Okay.
Unaona? Challenges ni mob. Unapata niko na arrears hadi za keja mzee.
Unacheza KPL lakini kuna debit mingi za kulipa.
Bana jo. So mi nika step aside. Sikumalizanga hiyo season. Nimeingia hiyo season but sikumaliza. Nikaachana nayo. Hiyo time ndio team Mathare by the way walitushuka.
Leo walishuka.
Walishuka ligi. Wakaenda NSL.
So hapo ukarudi tena mtaani.
Hapo hivyo nimerudi mtaani. So nimetulia mtaani hivi, hiyo season sasa inaenda kuanza. Ruiru All Stars wameniita come. Timu ya mtaani pia. Nikaenda huko. Hapo experience ilikuwa fiti. Nimepiga ngoma hapo.
Timu gani?
Game tulikuwa Ruiru All Stars.
Eh, Ruiru.
Div 1 sasa. Unaona ametoka KPL imerudi Div 1.
Eh.
But sasa mimi sikuangalia.
Yote mlikuwa na kina Roba.
Tulikuwa na Roba.
Eh.
Hiyo time mimi sikuangalia ati ligi. Niliangalia pia hapa do inatoka.
Inatoka.
So nimeingia hapo. Game yangu ya kwanza tulikuwa tunacheza na Kibera United. Kapiga free kick ndani.
Bao.
Bao.
Na Ganji walikuwa wanakupa ganji.
Ganji akawatoa. Hapo hiyo time hapo allowance ilikuwa thao 3 win. Do ilikuwa inatoka.
Okay.
Nacheki. So tumepiga win 3-1. Piga 3-1 win game ya kwanza. Ya pili nimepiga bao game ya pili.
Ruiru wanakuimba.
Unacheki. Sasa na feel yani naanza kurudi form.
Umerudi on form.
So after hapo half season imeisha, nikaacha team ikiwa namba, hiyo time team ilikuwa namba 2.
Number 2.
Ilikuwa namba 2. Hiyo walikuwa namba 2, walikuwa wameachana na Kibera Soccer na point moja tu.
Okay.
Hapo sasa hiyo half season 3K wakani approach.
Trigger walikuwa kwa Div 1.
3K hiyo time wako Div 1.
Eh.
Sasa hiyo 3K wako namba 3. Unaona? 3K wameniita. Sasa naangalia timu inatoka iko namba 2, iko namba 3. Nacheki. Nikaamua
Trigger walikuwa wanatoa dopoa.
acha niende huko. Walikuwa wanatoa do fiti. Walikuwa wanatoa do poa. So mimi nimeingia huko. Nimeingia 3K Embu, team poa sana.
Naona wana fan base kubwa.
Sana. Watu huko wanapenda mpira.
Na ndio huko hadi saa hizi.
Sasa hadi nini yangu iko huko. But currently after game ya mwisho ya tulikuwa tunacheza Kibera United, ilikuwa game ya mwisho.
Eh.
Kibera United wako wanafight relegation. Sisi hiyo game ni must win. Tumeachana na Fortune na point moja. Fortune wametuacha na point moja. Wao wako number 1, sisi tuko number 2.
Eh. Number 2.
So sisi ni must win.
Pia Fortune time walikuwa wanapanda.
Na Fortune pia wao lazima washinde. Wao wako Mombasa wanacheza na Omax.
Eh. Ehe.
Sisi huku tuko home tunacheza na Kibera United. Ni must win. Wacheki. So si hatutaki kuenda playoffs. Sisi tunataka kuenda direct.
Nataka direct.
Fortune pia hawataki hivyo. Wacheki.
Eh.
Pressure juu ya pressure.
Pressure. Alafu zote ni timu za mlima.
Mafans, alafu sasa mafans wamejaa. Zote ni timu za mlima. Mafans wamejaa. Sasa pressure ni pressure. Sisi huku tumetingwa. Tuko 1-0 down.
1-0. Fortune huko
Huko tena tunasikia Fortune wamefungwa.
na enjoy.
Sasa tunauliza nini?
Ehe.
Wacheki. Tumefunga 1-1. Tumefunga tena 2-1.
2-1.
Huko kusikia Fortune tena wamefungwa.
Wamefungwa. Wameongeza nyingine 2-0.
2-0. Ai, niko like, hii tunabeba. Cheki.
Chance ndio hii.
But hiyo time sikuwa nacheza. Hiyo wiki actually niliumianga tizi.
Yeah. Okay.
Niliumianga tizi magoti.
Hiyo ndio iliniweka nje.
Okay.
Hadi hiyo half season yote sikucheza.
Hukucheza. So currently unacheza timu gani?
Currently nini zangu ziko 3K.
Siko 3K. Okay.
But saa hiyo half season yote sijakuwa nikicheza.
Okay, kwa sababu ya injury.
Yeah, nimekuwa after nimepona, nimekuwa tu na train, na train. But sahii niko na team tatu NSL zinanidai, nadai niende, zenye sita mention majina sahii.
Okay. Okay. We wish you well.
Yeah, but I hope,
As KFD tunakuwish you well. Okay.
but team zote zenye ziko hapo tu juu.
Okay.
So ni mi tu nimake decision.
Naona 3K walianza vizuri. Sasa so far naona wako number 13 ama number 10.
Yeah, 3K walianza poa. Wako number 10 sahii. Yeah.
Walianza poa na wako na fan base.
Walianza fiti sana. Sana.
Challenge kama nini huko?
I guess ile kitu 3K wana lack tu ni wako na wachezaji wa poa. Coach wako na coach mfiti. Wako na management poa. Ile ball wanacheza ball ya biashara. Na hawana wachezaji experience for sure.
Sure. Sure. Sure.
Of which hiyo team ingekuwa na wachezaji kama wawili mmoja, watatu wana experience mzuri na they are good.
Wangekuwa
Wako vizuri.
okay.
I guess hiyo team, mi naweza sema hiyo team bado itakuwa mahali.
Sure.
Yeah.
So tukiwa tunamalizia Waru, tuko na challenge huku KFD. Nataka unitajie kikosi yako ya first 11 ya NSL na subs. Kikosi wewe unaiaminia.
NSL. Sa mi kipa naweza anza na Marani.
Ehe, Marani.
Marani ako 3K.
Ehe.
Fullback 2. Fullback 2 naweza ipea, fullback 2 naweza ipea, kuna huyu kijana anaitwa, kuna kijana ako Kibera Black Stars. Sahau jina yake. Sahau jina yake, but ako Kibera Black Stars.
Fullback 3.
Fullback 3. Fullback 3 naweza patia, kuna huyu anaitwa Isuza.
Isuza. Okay.
Isuza ako 3K.
Okay, stopper hapo 5.
Stopper moja naweza weka Dante ako 3K.
Ehe. Ehe.
Alafu hiyo ingine naweza weka nani yaitwaje? Naweza weka, kuna kijana ako Nairobi captain.
Oh, Amdalde. Ehe.
Alafu katikati
Hapo mid 6.
mid 6 naweza weka, kuna huyu kijana ni mzoefu, kipara kipara hivi, sijui jina anaitwa, ako Kibera Black Stars.
Ehe. Bena.
Mzoefu mzoefu, ana experience hata kucheza.
Mzoefu. Eh, namjua, nimesahau jina lake lakini.
Niliona game yake na 3K.
Eh.
Ni msee experience.
Nimempata, nimempata, nimempata. Eh, twende nini offensive.
Offensive moja naweza pea, kuna huyu kijana aliitwa national team wa Nairobi United. Lefty anaitwa, sahau jina sana. Kwa kijana fulani aliitwa national team actually, hii ya juzi yenye alikuwa Mapinduzi Cup. Alafu 10 naweza pea, challenging juu naangalia, 10 naweza pea, kuna anaitwa, kuna kijana anaitwa Ian.
Challenge.
Ian. Alafu striker kuna huyu Rashid. So ako Naivas. Alafu offensive ingine nieke Huyo ako striker wa nini, wa Kibera, huyo anaitwa, alikuwa inaitwaje? Alikuwaga nini? Kariobangi Sharks. Ni venye saa majina zinanihepa, but nawatambua.
Lakini unawatambua. Sawa. Thank you guys. Thank you Aro kwa kuwa na sisi. Kwa kuspend time yako kuwa na sisi. So, tunakukaribisha tena ukipata team kama.
Mimi nafurahia, na appreciate.
Okay.
Mimi kitu naweza sema ni football tu yetu ya Kenya. Hii government, hii ni like government mboni, government imekam sasa yenye ina run football ya Hussein na Mariga. Wa change football ya Kenya.
Sure.
And I'm 100% sure I have trust in them.
Ulikuwa na support Hussein?
Yeah, mimi nilikuwa na, actually me I wanted them wakue. Cause ni wase, no, ukiangalia ni watu wako wanaonyesha interest na football na change.
Kweli, kweli kabisa, kweli.
So in terms of kitu naweza omba, in terms of players waangaliwe sana.
Kweli, kweli.
Like their earnings, unaona. Mchezaji ana go through a lot.
Walete corporate on board.
Walete hata kama ni government, mi kama government waseme kila kampuni Kenya ni kampuni moja. But sasa ile kitu inafanya wasisponsor ni ile accountability.
Sure. Accountability, kweli.
Nacheki. Yeah. If hiyo kitu inaweza angaliwa, I'm very sure Kenyan football can go far.
Sure.
Yeah, can go far.
Sure.
Yeah.
Sawa.
Thank you.
Thank you guys for being with us. Being your host Omar, na imekuwa show poa. So please subscribe na utuandikie chini hapo kwa comment mnataka nani tena tumlete kwa show, na maswali unataka tumuulize pia tuandikie hapo chini. So thank you. See you in the next video.